Ndugu zangu, dada zangu na waumini wote kutoka makanisa yote ya matawi, watazamaji wa GCN na watoto wa Mungu ambao wanahudhuria ibada hii kwa mtandao.
사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 15번째 시간입니다.
Hili ni somo la 15, simulizi ya Mwanzo. Nilielezea kwamba kuna viumbe wa kiroho aina mbili ambao Mungu anaamurisha, ni malaika pamoja na makerubi.
하나님께서 부리시는 영적인 존재는 두 부류로 천사와 그룹이 있다 했습니다.
Katika somo tatu zimepita nimeelezea kuhusu malaika, na kuanzia sasa nitazidi kuelezea kuhusu makerubi.
지난 3시간 동안은 천사에 대해 대략적으로 말씀드렸지요. 이 시간부터는 그룹에 대해 말씀드리겠습니다.
Malaika wanafanana mwanadamu katika umbo, ni vile tu wao wako na mabawa lakini mwanadamu hana.
천사는 그 형체가 사람과 거의 같은데 사람과 달리 날개가 있다 했지요.
Makerubi sio kama mwanadamu, badala yake wao wanafanana mnyama kwa muundo wao, na pia kuna aina nyingi ya makerubi.
그룹은 사람이 아닌 동물의 형체이며 종류가 매우 다양합니다. 천사와 그룹은 분명히 다른 존재입니다.
Malaika na makerubi ni vitu mbili tofauti. Kama makerubi wangekuwa ni malaika aina nyingine, basi Biblia haingewataja kando.
만약 그룹이 천사의 한 부류라면 성경에 굳이 그룹과 천사를 구분지어 기록하지 않았을 것입니다.
Makerubi ambao wanaelezewa kwa Biblia wako tofauti kutokana na malaika kwa muonekano.
그런데 성경에 소개된 그룹은 그 형체부터 천사와 다른 것을 알 수가 있지요.
Na sasa kwa nini Mungu akaomba makerubi ili ya kwamba wawe viumbe tofauti, hawafanani na malaika?
그러면 아버지 하나님께서는 왜 천사와 다른 그룹이란 존재를 또 만드셨을까요?
Na hata kama makerubi na malaika ni viumbe wa kiroho ambao Mungu anaamrisha, majukumu ya kila moja ni tofauti.
천사와 그룹은 모두 하나님께서 부리시는 영적인 존재들이지만 각각 사명이 다릅니다.
Makerubi kazi yao kubwa ni kusindikiza na kulinda, lakini malaika kazi yao ni kufanya shughuli za hapa na pale.
천사는 다양한 일들을 두루 감당하지만 그룹은 주로 호위와 경계 분야를 감당합니다.
Kuna vyeo na mamlaka katika ulimwengu wa makerubi pia.
그룹의 세계에도 서열과 질서가 있습니다.
Makerubi walio vyeo vya juu wanamsindikiza Mungu utatu.
그룹 중에서 서열이 높은 그룹들은 삼위일체 하나님을 호위하지요.
Hapa kusindikiza na maanisha kwamba kumfuata, kulinda wakiwa kando ya Mungu.
호위란 따라다니며 곁에서 보호하고 지킨다는 뜻입니다. 그룹들이 하나님을 호위한 장면이 성경 곳곳에 나옵니다.
Kuna matukio ambapo tunaona kwa Biblia makerubi wakimsindikiza Mungu.
먼저 시편 99편 1절에 보면 여호와께서 통치하시니 만민이 떨 것이요 여호와께서 그룹 사이에 좌정하시니 땅이 요동할 것이로다 했습니다.
Zaburi 99 mstari wa kwanza inasema, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 15 nasema kwamba naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
열왕기하 19장 15절에는 그룹들 위에 계신 이스라엘의 하나님 여호와여, 주는 천하 만국의 홀로 하나님이시라. 주께서 천지를 조성하셨나이다 했지요. 그리고 시편 18편 10절에는 하나님께서 그룹을 타고 나르시며
Na Zaburi 18 mstari wa 10 nasema kwamba Mungu akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo.
바람 날개로 높이 뜨셨도다 했습니다.
Vile vile kuna makerubi ambao wanasema karibu na kiti cha enzi cha Mungu la kwamba wakalinde Mungu.
이처럼 늘 하나님의 보좌 가까이 있으면서 하나님을 호위하는 그룹도 있는 것입니다.
Katika somo lililopita niliwaelezea kuhusu, niliwaambia kwamba nitaelezea kwa nini malaika mkuu Lucifer aliitwa wewe ndiye kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, katika Ezekieli 28 mstari wa 14.
지난 시간에 루시퍼에 대해 설명하면서 천사장인 루시퍼를 에스겔 28장 14절에 기름 부음을 받은 덮는 그룹이라 한 이유를 나중에 설명드리겠다고 했습니다.
Vile makerubi wanasimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu na wanamsindikiza Mungu, Lucifer pia alikuwa anakaa karibu na Mungu wakati wote.
늘 하나님의 보좌 가까이 있으면서 하나님을 호위했던 그룹들처럼 루시퍼도 항상 하나님 가까이에 와 있었지요.
Na juu Lucifer pia alikuwa anafanya kazi kama ya makerubi vile.
이처럼 루시퍼가 그룹의 역할도 했기 때문에 여기서는 루시퍼를 그룹이라 표현한 것입니다.
Ndio maana Ezekieli akamuita Lucifer kerubi aliyetiwa mafuta.
성경에는 경계를 서는 그룹에 대한 기록도 나옵니다.
Kwa sababu ya hiyo pia tunapata kuna rekodi zingine kwamba makerubi tunaona kwamba ni walinzi.
여기서 경계란 적의 기습, 곧 예기치 못한 침입을 막기 위해 주변을 살피면서 지키는 활동이지요.
Na hapa mlinzi inamaanisha kwamba kuangalia mazingira ili kuzuia adui asije akavamia, shambulio la mshangao la adui na uvamizi usiotarajiwa.
창세기 3장 24절에 보면 이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고 에덴 동산 동편에 그룹들과 두루 도는 화염검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 했습니다.
Mwanzo 3:24 inasema kwamba basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Na sasa Mungu inasema kwamba alifukuza mtu, na huyo mtu ni nani?
자, 이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고, 그 사람이 누구죠? 그 사람이 누구예요? 아담.
Alifukuza Adam na Hawa, na pande ya mashariki ya shamba la Edeni akaweka makerubi na upanga wa moto ambao
즉 아담 하와를 쫓아내시고 에덴 동산 동편에 동서남북이 있다면 동편에 그룹들과 두루 도는 화염검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 했습니다.
unazunguka hapa na pale ili ya kwamba ulinde njia ya kuelekea mti wa matunda ya uzima. Na kwa nini Mungu aliweka makerubi pale walinde?
왜 지키게 하실까요? 지켜야 할 이유가 있으니까 지키게 하시겠죠?
Ni juu kuna sababu ya kulinda. Nyinyi mmeshajua kuna paradiso iko pande gani na mnajua Eden iko wapi.
여러분들은 낙원이 어디 있는지 이제 아시기 때문에, 또 에덴 동산이 어디 있는지, 에덴이 뭔지, 에덴 동산이 뭔지 이미 아시기 때문에 제2하늘에 있고 공중권세 잡은 악의 영들도 제2하늘에 있으니까, 같은 제2하늘에 있으니까 바로 이 에덴의 동서남북의 동쪽과 경계를 이루고 있으니까 이 동쪽을
Eden iko katika mbingu ya pili, na maroho chafu wanashikilia mamlaka ya anga, pia wanaishi katika mbingu ya pili, na makerubi wanalinda Eden kwa mpaka pande ya mashariki.
Na juu maroho chafu wanaweza kula mti wa uzima na waishi milele.
지키게 하셨다 이 말입니다. 왜? 생명나무, 하나님이 생명나무를 동산 중앙에 두셨는데 그걸 따먹으면 영생하니까
Mashariki ya Eden imelindwa ili kwamba wazuie wasiingie pale. Kabla ya hiyo, Adam ndiye alikuwa mlinzi wa mahali pale, lakini alifukuzwa juu alikosa kutii.
그래서 들어가지 못하도록 이렇게 지키겠다. 아담이 주인이 되어서 아담이 지배하고 다스리고 정복하고 주인이 되어서 지켰는데 이제 아담이 하나님께 불순종함으로 에덴 동산에서 쫓겨납니다.
Hivyo Mungu akaweka makerubi na upango wa moto walinde sehemu ile.
쫓겨나서 제1하늘 이 땅으로 떨어지게 되죠. 그렇기 때문에 거기를 그룹들과 화염검으로 지키게 했다 이 말입니다.
Hivyo ujue shamba la Edeni bado liko
네, 그러니까 에덴 동산이 지금도 있는 것이고 바로 화염검은 이제 성령의 불인데 바로 이 성령의 불로 들어가게 되면 타버려요.
na kuna upango wa moto, inamaanisha moto wa Mtakatifu. Na kama kuna kitu ambacho kitaguswa na moto wa Mtakatifu kitachomeka.
그러니까 원수마귀가 들어가면 타버려요.
Na kama adui Ibilisi Shetani ataguswa, atachomeka hata yeye.
죽는 건 아니에요. 타버리면 능력을 상실합니다.
Simaanishi kwamba atakufa, ni vile atapoteza nguvu zake na uweza wake na kila kitu.
모든 걸 상실해요. 그렇기 때문에 화염검이 두르고 있기 때문에 못 들어가는 거예요.
Ndio maana kuna mpango wa moto na makerubi wanalinda pale, na wanalinda mti wa uzima vizuri sana.
또 그룹들이 지키고 있고요. 완벽하게 이 생명나무를 지키고 있는 것입니다.
Baada ya Mungu Baba kufukuza Adam na Hawa kutoka kwa Eden, akaweka makerubi walinde pale katika sehemu ya mashariki ya shamba la Edeni.
자, 아버지 하나님께서는 범죄한 아담과 하와를 에덴 동산에서 이 땅으로 쫓아내신 후 에덴 동산 동편을 그룹들로 지키게 하셨지요.
Kwa ufasaha hapa, Mungu aliwaweka ili walinde mti wa uzima
더 정확히 말하면 먹으면 영생할 수 있는 생명 과일이 열린 생명나무의 길을 지키게 하셨습니다.
ambao mtu yote akakula ataishi milele. Lakini ujue hata kama ukakula matunda ya mti wa uzima
이 영생, 생명나무 과일을 따먹고 영생해도요, 망할 수도 있어요.
matunda ya mti wa uzima uishi milele, bado ujue bado utakufa.
뭘 먹으면 망할까요?
Utakufa aje ukikula hiyo matunda?
뭘 먹으면 망해요?
Ukikula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya vile Adamu alikula, unajua vile walikufa.
선악과를 따먹으면 망하죠. 참. 아담 하와도 선악과를 따먹으니까 망했잖아요.
Hiyo ndio namaanisha. Na sasa, je, makerubi wanalinda nini
그룹들은 무엇으로부터 이 생명나무를 지키는 것일까요? 바로 둘째 하늘에 있는 악한 영들로부터 지킵니다.
ili kwamba watu wasifike katika mti wa uzima?
둘째 하늘에는 에덴 동산도 있지만 악한 영들이 머무는 어둠의 영역도 있습니다.
Wanalinda ili kwamba maroho chafu ambao wako katika mbingu ya pili wasikaribie pale. Ujue shamba la Edeni liko katika mbingu ya pili na pia maroho chafu wanakaa pale.
루시퍼의 반역 이후 만들어진 악한 영들이 인간 경작의 기간 동안에 머물며 활동하는 곳이 이 둘째 하늘에 있지요.
Lucifer alipoasi, yeye na maroho chafu wanafanya kazi sasa katika mbingu ya pili wakati wa ukuzaji wa mwanadamu. Ndio maana Waefeso 2:2 nasema kwamba ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme na uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sana katika wana wa kuasi.
에베소서 2장 2절에 보면 그때 너희가 그 가운데서 행하여 이 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니 곧 지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영이라 했습니다.
Wanafunzi hapa na watu wakubwa ambao mnafuata namna za ulimwengu huu, wala ambao wanapenda dunia hii, vile imesema katika Biblia, wanaofuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga.
자, 그때 너희가 그 가운데 행하여 이 세상 풍속을 쫓고, 우리 학생들, 여러분들, 이 세상 풍속을 쫓는 분들, 이 세상을 사랑하고 이 세상 따라가는 분들, 여기 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니, 저 공중의 권세 잡은 자가 원수마귀 사단이 다 주관한다 이 말입니다.
Inamaanisha adui Ibilisi Shetani ambaye anashikilia mamlaka ya anga, ambaye anakudhibiti. Hiyo ni kweli nawaambia.
사람의 생각을 주관해 이끌어 간다면 세상도 사랑하게 하고 안 좋은 거 자꾸 욕하게 하고 죄짓게 하고 판단하고 정죄하게 하고.
Maroho chafu, Ibilisi adui na Shetani anadhibiti mawazo ya mwanadamu na anamfanya apende dunia. Na sasa mtu anakuwa na usemi mbaya, anafanya dhambi, anahukumu na analaani. Inaendelea kusema kwamba roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi.
예, 바로 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니 곧 지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영이라 했습니다.
Hapa kwa andiko hili, anga inaashiria mbingu ya pili, na pia kuna sehemu pia ambayo maroho chafu wanakaa.
여기서 공중은 둘째 하늘이며 그곳에는 악한 영들이 주인인 영역도 있습니다. 아버지 하나님께서는 이 악한 영들이 에덴 동산의 생명나무에 접근하지 못하도록 그룹들을 보내어 경계하게 하신 것입니다.
Mungu Baba ameweka makerubi walinde njia ya kuelekea mti wa uzima ili kwamba maroho chafu wasiukaribie. Bila shaka kuna majeshi ya mbinguni kama vile Michael, na kuna majeshi ya mbinguni pia wanasimamia kazi ya uangalizi na kulinda, lakini ulinzi wao ni tofauti na ulinzi wa makerubi.
물론 천사 중에서도 미가엘 군대 장관과 천군들도 경계의 사명을 감당합니다. 그러나 그룹은 천사들이 경계하는 것과는 차원이 좀 다릅니다.
Ile kusema kwamba makerubi wanalinda sehemu maalum wazuie maroho chafu hata kukaribia pale, au maroho chafu hata hawezi kutazama sehemu ile.
그룹이 어떤 특정한 지역을 지키고 있다는 자체만으로도 악한 영들은 그곳을 넘볼 생각을 못하지요. 비유를 들면 어떤 집을 굉장히 사납고 무서운 개들이 항상 지키고 있는 것과 수위 아저씨가 지키고 있는 것은 다릅니다.
Kwa mfano, nyumba ambayo inalindwa na mbwa wakali ni tofauti na nyumba ambayo inalindwa na mlinzi. Na juu kazi
그룹들은 호위와 경계가 주된 사명인 만큼 위엄과 권세도 갖추고 있습니다.
kubwa ya makerubi ni kusindikiza na kulinda. Pia wako na heshima na mamlaka yao.
그러면 하나님께서는 왜 그룹의 형체를 한 가지가 아니라 다양하게 만드셨을까요?
Na kwa nini sasa Mungu aliumba makerubi aina tofauti au kuumba tu makerubi aina moja? Ni vile tu kuna aina tofauti za wanyama hapa duniani na pia kuna aina tofauti za makerubi.
이 땅에 동물의 종류가 수만 가지 이상이듯이 사실 그룹의 종류도 무수히 많습니다.
Inaonyesha uweza wa Baba Mungu wa kulinda, wa kuweza kuumba viumbe wengi.
이는 아버지 하나님께서 얼마나 많은 창조물들을 만드실 수 있는지를 나타냅니다.
Inaonyesha kwamba Mungu ana ubunifu na ubunifu wake hauna mwisho.
하나님의 창조 능력이 무궁무진함, 곧 끝이 없고 다함이 없음을 보여주신 것이지요.
Hakuna mwisho wa ubunifu wa Mungu. Kwa maneno mengine kwamba kukuweko kwa makerubi inaonyesha kwamba nguvu na heshima ya Mungu Baba iko kubwa.
다시 말해 그룹의 존재는 아버지 하나님의 능력과 신성이 매우 크시고 광대하심을 나타냅니다.
Na zaidi ya hiyo, makerubi pia ni ishara ya utukufu na heshima ya Mungu.
또한 그룹의 존재는 아버지 하나님의 영광과 위엄의 상징이기도 하지요.
Kwa mfano, kuna mifumo ambayo kitambo ilikuwa inaonyesha huyu ni mfalme.
비유를 들면 옛날에는 왕을 상징하는 문양이 있었습니다.
Kuna mfano fulani, chapa ilikuwa inachapishwa kwa hati ama kwa nguo kuonyesha mamlaka na heshima ya yule mfalme.
어떤 문서나 옷등에 그 문양이 있는 것만 봐도 왕의 위엄과 권세가 느껴지지요.
Vile vile kukua kwa makerubi inaashiria kwamba Mungu ana heshima yake na mamlaka yake.
이런 것처럼 바로 그룹이란 존재 자체가 하나님의 위엄과 권세를 나타내는 것입니다. 앞서 그룹들도 서열이 있다 했고 높은 서열의 그룹들은 항상 하나님의 보좌를 호위한다 했습니다.
Mwanzoni nilisema kwamba kuna vyeo kati ya makerubi na wale ambao wako katika ngazi ya juu wanasindikiza kiti cha enzi, wanasindikiza Mungu na kiti cha enzi cha Mungu wakati wote.
이 높은 서열의 그룹들은 그 위엄과 권세가 대단하지요.
Makerubi hawa wako na heshima ya juu na mamlaka ya juu.
따라서 이 호위하는 그룹들의 존재로 인해 하나님의 영광과 위엄도 더욱 크게 느껴지는 것입니다.
Basi ile kukua kwa makerubi wanaosindikiza inaonyesha kwamba Mungu ako na utukufu mkuu na yeye ako na heshima kuu. Kwa mfano vile mfalme anaenda kwa safari, watu ambao wanamsindikiza wanakuwa wengi.
비유를 들면 옛날 왕들이 행차를 할 때 왕을 호위하고 따르는 무리의 행렬이 매우 길었습니다.
Farasi ambayo inambeba mfalme pia inakuwa ni kubwa na kifahari, na hata maaskari ambao wanamsindikiza mfalme wanaonekana wenye nguvu.
왕이 탄 가마나 수레도 크고 화려하며 왕을 호위하는 군사들에게도 위엄과 권세가 느껴졌지요.
Hata hivyo, hebu fikiria kwamba mfalme ako peke yake na anaendesha farasi, itaonekana kuwa chakavu.
그런데 만일 왕이 혼자서 말을 타고 간다고 상상해 보십시오. 아무래도 초라해 보이지 않겠는지요.
Vile vile heshima na utukufu wa mfalme itaonekana ikilinganishwa wakati anasindikizwa na wakati asindikizwi.
이처럼 호위를 받을 때와 받지 않을 때 느껴지는 왕의 위엄과 영광은 크게 차이가 납니다. 그런데 옛날 왕정 시대에 보면 호위 받는 대상의 권세에 따라서 호위의 규모도 다른 것을 알 수가 있습니다.
Hata hivyo, ujue siku za kitambo idadi ya wale wanaomfuata mfalme ilikuwa tofauti kulingana ni mtu gani anasindikizwa.
황제의 권세, 왕의 권세가 각각 달랐지요.
Na basi mamlaka ya mfalme ilikuwa tofauti, mfalme mmoja kuelekea mfalme mwingine.
또 황제도 황제 나름 다 달랐습니다.
Na kati ya wana wa mfalme, mamlaka ya mrithi wa ufalme ilikuwa tofauti ukilinganisha na watoto wa mfalme wale wengine.
진시황의 권세는 어마어마했죠. 그 호위하는 군사만 해도 어마어마했고요.
Na pia idadi ya ulinzi ilikuwa tofauti kati ya wafalme.
또한 여러 명의 왕자가 있다 해도 왕세자와 다른 왕자들의 권세가 달랐습니다. 호위하는 군사의 수도 달랐고 각 군사의 직위도 달랐습니다.
Idadi ya wasindikizaji na pia vyeo vyao ni tofauti.
왕과 왕자가 있다면 일반적으로 더 큰 권세를 가진 군사가 왕을 호위했지요.
Wakati kulikuwa na mfalme na mwana wa mfalme, maaskari wa hali ya juu walisindikiza mfalme, na kulingana na cheo cha wale askari, kiwango cha usindikizaji kilikuwa tofauti.
군사의 서열에 따라서 호위하는 대상도 달라졌던 것입니다. 그룹의 세계도 이처럼 서열이 있고 각각의 서열에 따라 권세와 위엄도 다릅니다.
Vile vile katika ulimwengu wa makerubi pia kuna vyeo tofauti kulingana na mamlaka na heshima.
더구나 그룹의 주 사명이 호위와 경계이기 때문에 이런 질서는 더 엄격하지요.
Zaidi ya hiyo, utaratibu kati ya makerubi iko kwa ukali zaidi juu. Kazi yao kubwa ni kulinda na kusindikiza.
그래서 그룹은 어떤 명령이 내려지면 마치 로봇이 움직이는 것처럼 일사불란하게 착착 수행합니다.
Na basi wakati amri imepeanwa, wanaitekeleza mara moja kwa uwazi kama vile robot.
천사들도 명령에 오직 순종만 하지만 그룹들이 명령에 순종하는 것과는 분위기나 차원이 다르지요.
Ni tofauti ukilinganisha na malaika. Kulingana na vile wanapewa mamlaka ni tofauti. Kwa mfano, umbwa ukiwafundisha vizuri, wao watatii bwana wao kulingana na amri ile amewapatia saa ile.
비유를 들면 잘 훈련받은 개들은 주인의 말이 떨어지자마자 순종을 합니다.
Wakati mkubwa wao, mabwana wao anatupa kitu mahali, alafu
어떤 물건을 던지며 물어와 그러면 쏜살같이 달려가서 그것을 물어오지요.
anaashiria ile umbwa inakimbia pale mara moja kama risasi inaichukua, kama risasi inayotoka kwa bunduki.
그런데 만일 그 주인이 이와 똑같은 상황에서 자신의 종에게 명령을 했다고 합시다.
Lakini ukiwa na bwana ambaye kuna mtumishi, mtumishi atatii, lakini ujue kwamba ni tofauti ukilinganisha na umbwa vile anatii.
그러면 종도 물론 주인의 말에 순종하겠지만 개가 순종할 때와는 분위기가 다르지요.
Ni vile vile malaika na makerubi ni tofauti katika utiifu wao.
그것이 그룹과 천사의 차이입니다. 여기서 개가 그룹에 해당한다면 종은 천사에 해당합니다.
Kusema umbwa anatii bwana wake mara moja inaashiria makerubi, na mtumishi anatii bwana wake inaashiria malaika. Ndugu zangu, dada zangu, Mungu anaketi juu ya makerubi na anatembea, na akitembea makerubi pia wanatembea pamoja naye wakimsindikiza.
사랑하는 성도 여러분, 하나님께서는 그룹들 사이에 좌정하고 계시고 하나님께서 움직이실 때에는 그룹들도 함께 움직이며 호위합니다.
Na maanisha kwa urahisi kwamba kuna makerubi kila wakati karibu na Mungu.
즉 하나님 가까이에는 항상 그룹들이 있습니다.
Na hivyo basi Mungu aliimarisha
그래서 하나님께서는 성막과 성전에도 그룹의 형상을 만들거나 무늬를 넣게 하셨지요.
makerubi na mifano yao na kuweka katika hema ya makutano na katika hekalu takatifu.
성막과 성전은 하나님께서 임재하시는 거룩한 곳이기 때문입니다.
Mungu anakuja mahali pale kwa hekalu, hema ya kukutania ambayo ni hekalu takatifu, na Mungu ameweka mawe yaliyochongwa ya makerubi wawili waliopigiliwa katika sehemu mbili za sanduku la agano.
먼저 성막에는 언약궤 위에 얹은 속죄소에 두 그룹의 형상을 만들게 하셨지요. 출애굽기 25장 18절에서 22절에 금으로 그룹 둘을 속죄소 두 끝에 쳐서 만들되 한 그룹은 이 끝에 한 그룹은 저 끝에 곧 속죄소 두 끝에 속죄소와 한 덩이로 연하게 할지며 그룹들은 그 날개를 높이 펴서 그 날개로 속죄소를 덮으며 그 얼굴을 서로 대하여 속죄소를 향하게 하고 속죄소를 궤 위에 얹고 내가 네게 줄 증거판을 궤 속에 넣으라.
Ndio tunasoma kwa Kutoka 25 mstari wa 18 hadi 22, nasema kwamba nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo misho ya kiti cha rehema, huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao elekeana hili na hili. Nyuso zao hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku.
거기서 내가 너와 만나고, 즉 모세와 만나고 속죄소 위 곧 증거궤 위에 있는 두 그룹 사이에서 내가 이스라엘 자손을 위하여 네게 명할 모든 일을 네게 이르리라 하셨습니다.
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
두 그룹이 마주보며 날개를 높이 펴서 감싸고 있는 공간을 속죄소라고 하지요.
Tunaweza kutazama pale.
이곳 속죄소가 바로 하나님께서 임재하시는 곳이었습니다.
Kiti cha rehema ni sehemu ambayo imefunikwa na mawingu mawili ya makerubi mawili ambao wanatazamiana, na kiti cha rehema hapa ni sehemu ambayo Mungu anakuja na kuweka uwepo wake pale, na mifumo ya makerubi ambao Bwana amewezesha ichongwe na kuwekwa pale
성막에서는 속죄소 위뿐만 아니라 성막 곳곳에 그룹들을 무늬 놓게도 하셨지요. 출애굽기 26장 1절에 너는 성막을 만들되 ang장 10폭을 가늘게 꼰 베실과 청색, 자색, 홍색실로 그룹을 공교히 수놓아 만들지니 한 대로입니다.
haikui tu kwa kiti cha rehema peke yake, lakini kwa sehemu mbalimbali za hekalu. Kutoka 26 mstari wa kwanza, kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10, ifanye na nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi.
솔로몬이 성전을 지을 때도 언약궤가 보관되어 있는 내소에 그룹의 형상을 만들었습니다. 감람목을 재료로 하여 높이가 10규빗인 그룹을 조각하고 금으로 입혔지요.
Wakati Mfalme Sulemani alijenga hekalu, aliweka makerubi sehemu ya ndani mahali kulikuwa na sanduku la agano, na
예, 바로 10규빗은 약 4.5m를 말합니다.
kwa mbao za mizeituni aliweka michongo ya makerubi iliyochongwa, na ilikuwa dhiraa 10 kwenda juu na kuzifunika kwa dhahabu.
열왕기상 6장 27절에 보면 솔로몬이 내소 가운데 그룹을 두었으니 그룹들의 날개가 펴 있는데 이 그룹의 날개는 이 벽에 닿았고 저 그룹의 날개는 저 벽에 닿았으며 두 날개는 전후 중앙에서 서로 닿았더라 했습니다.
Wafalme wa Kwanza 6:27 inasema, akayaweka hayo makerubi katika nyumba ya ndani, na mabawa ya makerubi yakanyoshwa, bawa la moja likafika ukutani huko, na bawa la kerubi la pili likafika ukutani huko. Mabawa yao yakagusana katikati ya nyumba.
그리고 성전 내외소 사면 벽들과 문짝들에도 그룹들을 아로 새겼지요.
Na pia akaweka kerubi katika ukuta na milango ya chumba cha ndani na chumba cha nje ya hekalu takatifu.
이처럼 하나님께서 임재하시는 성전과 성막에는 그룹 형상의 조각이나 그룹 무늬가 함께 존재하는 것입니다.
Vile vile michoro na mifumo ya makerubi pia inakuwa katika hekalu takatifu na pia hekalu ambapo Bwana anakaa. Ni kuonyesha kwamba makerubi kila wakati wako pamoja na Mungu katika ulimwengu wa kiroho.
이는 영의 세계에 계신 하나님의 주변에 그룹들도 항상 함께 있음을 형상화한 것이지요. 사랑하는 성도 여러분, 지금부터는 대표적인 그룹 몇을 소개하겠습니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, hebu niwaelezee makerubi ambao wanajulikana sana.
그룹 중에서 가장 서열이 높은 것은 용과 네 생물입니다.
Kati ya makerubi kuna dragon na pia kuna viumbe hai wanne ambao wako katika sehemu za uongozi, na wao ndio wako viongozi kati ya makerubi, na pia wanakaa karibu zaidi na Mungu Baba.
이들은 그룹의 머리급으로서 아버지 하나님의 최측근에 있었지요.
Hata hivyo majukumu yao na kazi zao ni tofauti.
그런데 각기 사명과 역할은 조금 달랐습니다.
Hebu nikuelezee kuhusu dragon ama majoka.
먼저 용에 대해 말씀드리겠습니다.
Hapa duniani ukisema majoka wanajua ni kama kitu kinawaziwa tu kwamba kiko.
용은 세상에서는 상상의 동물 중에 하나로 널리 알려진 존재이지요.
Lakini ujue kwamba majoka, dragon, sio kwamba kitu ambao tuna imagine kwamba iko, lakini hicho kiumbe kiko kwa hakika na kinaishi katika ulimwengu wa kiroho.
그런데 용은 단지 상상의 동물이 아니라 영의 세계에 실제로 있는 존재입니다. 세상에서 말하는 용의 모습은 몸은 거대한 뱀과 비슷한데 비늘로 덮여 있고 네 개의 발을 가졌으며 뿔은 사슴에 귀는 소에 가깝다고 합니다.
Watu hapa duniani wanaelezea kwamba ukisema joka ni nyoka kubwa ambayo iko na magamba na iko na miguu nne na iko na pembe za kulungu na iko na masikio ya ng'ombe. Hiyo ndio wanaeleza majoka. Lakini ujue kwamba joka ambayo Mungu aliumba mwanzoni ilikuwa ya kupendeza na ilikuwa maridadi sana.
그런데 하나님께서 창조하신 용의 처음 모습은 참으로 아름답고 사랑스러웠습니다.
Kwake Mungu Baba, joka ilikuwa ni kama mnyama kipenzi, kama vile paka ambaye anapokea upendo kutoka kwa bwana wake.
아버지 하나님께 있어서 용은 마치 주인의 사랑을 받는 애완동물과 같았지요.
Wakati nilikuwa naomba mwaka wa 1983, Mungu akanielezea kuhusu majoka.
1983년도에 제가 기도를 하던 중에 하나님께서는 용에 대해 알려주셨습니다.
Mwanzoni alinionyesha kwanza maono, na Mungu Baba alikuwa ameketi kwa kiti cha enzi, na wakati ule uso wake haungeonekana vizuri na singeweza kumtazama moja kwa moja.
먼저 환상으로 보여주신 장면이 있습니다. 아버지 하나님께서 보좌에 앉아 계시는데 그 당시에는 얼굴이 희미하게 보였습니다. 아버지 얼굴을 똑바로 이렇게 볼 수가 없어요.
Na vazi lake lilikuwa maridadi, lilikuwa limeenea chini yake, na miguu yake ilikuwa imefunikwa na moshi mweupe kama vile moshi unaotoka kwa barafu kavu.
아래쪽으로는 아름다운 옷자락이 펼쳐져 있고 드라이 아이스 같은 연기가 덮여 있었죠. 이 아랫자락이 이렇게 또 아랫자락이 쭉 펼쳐져 있는데요.
Baba Mungu alikuwa ameketi kwa kiti cha enzi, na chini kulikuwa na vazi limeenea pale, na pia ilionekana imefunikwa na
아버지 보좌에 앉으시고 쭉 펼쳐져 있는데 드라이 아이스를 좀 깔아놓은 것 같단 말이에요. 그 연기는 이 세상의 드라이 아이스보다 훨씬 밝고 환한 빛을 띠고 있었습니다.
moshi mweupe wa barafu kavu, na hata hiyo moshi ilikuwa inang'aa sana kama vile barafu kavu.
그런데 이러한 하나님의 보좌 주위를 오색 찬란한 빛을 발하는 네 마리의 용이 두르고 있었지요.
Na ujue kwamba dragon wanne wanazungukia kiti cha enzi cha Mungu, na nilipowaona walikuwa wanang'aa sana na marangi tofauti tofauti.
아버지 하나님께서 비스듬히 보좌에 앉으셔서 용의 깃털을 쓰다듬고 계셨습니다.
Na Mungu Baba alikuwa ameegemea kiti cha enzi, alikuwa anapapasa papasa manyoya ya wale majoka.
세상에서 말하는 용은 몸에 비늘이 있지만 원래는 매우 부드러운 깃털이 있었습니다.
Na pia watu wanasema kwamba majoka wanafunikwa na magamba, lakini ujue kwamba kiasili majoka walitengenezwa wakiwa na manyoya laini.
그 깃털들 하나하나에서는 보석들이 서로 부딪힐 때 빛을 내는 것처럼 오색 찬란한 빛들이 눈부시게 발했지요.
Vile tu vito zinaangaza nuru inapovimulika, ujue kwamba kila nyoya ilikuwa inang'aa wakati nuru Na taa nuru
용의 아름다움은 말로 표현하기 어려울 정도입니다. 이러한 용들은 아버지 하나님의 보좌를 두르고 있으면서 아버지 하나님의 영광과 아름다움을 더욱 돋보이게 장식하는 존재였습니다.
vile taa ikiangukia kitu inang'aa. Urembo wa yale majoka siwezi kuelezea vile walikuwa warembo sana. Na warembo kama wale wamezungukia kiti cha enzi cha Mungu kwa mapambo tofauti tofauti na wanaonyesha utukufu na maridadi wa Mungu Baba zaidi na zaidi.
그리고 용은 그룹의 머리급인 만큼 위엄과 권세와 능력도 대단히 컸습니다.
Na kuongezea ile pia majoka ndio wako katika nafasi ya viongozi katikati ya makerubi, na pia heshima yao na nguvu zao ni kubwa.
또한 용 휘하에는 용이 부릴 수 있는 그의 사자들이 무수히 많았지요. 용의 사자들은 매우 다양한 동물의 형체를 갖고 있는데 그들도 각기 아름다운 모습이었습니다.
Na vile pia kuna watumishi chini ya makerubi wanafuata amri ya dragon. Na watumishi wa dragon wako na umbo tofauti tofauti kama za wanyama, na pia wanaonekana warembo.
그런데 용들이 루시퍼 간교한 꼬임에 넘어가 하나님을 대적하는 일에 가담하고 말았지요.
Hata hivyo majoka walikuja kudanganywa na ujanja wa Lucifer, na wengi wakasimama kinyume na Mungu.
반란을 일으킬 때 우리나라 역사도 보면 해외도 마찬가지고 보면은 반란을 일으킬 때 바로 그 왕이 왕의 측근들을 매수를 합니다.
Kwa maneno mengine, wakati uasi unafanyika, msaliti uonga washirika wa karibu wa mfalme anawapatia hongo. Ni kwa sababu kazi inaweza timizwa vizuri wakati msafara wa mfalme umepokea hongo.
측근들을 매수를 해요. 우리나라 최근 역사도 그렇고 마찬가지죠. 힘 있는 측근을 매수해서 그들의 도움을 받아야 성사될 수가 있죠.
Na hao wakishapokea hongo watasaidia ule mtu amewapea hongo wapate mamlaka.
루시퍼가 용을 꿴 과정은 나중에 자세히 말씀드릴 것입니다.
Hatimaye tukiendelea hivi nitakuja kueleza vile Lucifer alidanganya majoka.
어떻게 하나님의 보좌를 두른 하나님의 그렇게 사랑받던 용들이 루시퍼의 꾀임에 넘어갈 수 있는가?
Ukijua hatua ile vile alitumia, utakuja kuelewa vizuri na ukuwe mtu ambaye uko na imani nzuri, na hivyo hautadanganywa.
이런 걸 여러분이 아신다면 오늘날도 마찬가지예요.
Aje majoka ambao wanapendwa na Mungu hivi wanaangukia kwa mtego wa Lucifer?
왜 미혹하는데 넘어가는가?
Aje watu wanadanganywa wakati wanajua kwamba ile tendo wanafanya ni dhambi na inaelekeza jehanamu, lakini bado wanadanganyika?
왜 미혹하는데 넘어가는가? 분명히 죄요 잘못하면 지옥 간다는 걸 들어서 알면서도 왜 넘어가는가?
Ni kwa sababu hao watu wanabakia wakiwa na ubinafsi na wako na tamaa, ndio maana wanadanganyika.
마찬가지죠. 사심, 욕심, 또 나쁜 마음이 있으면 미혹하는데 넘어가는 걸 봐요.
Na basi hakufai kuwa na uovu kama huo katika mioyo yenu.
그런 게 없어야 합니다. 하나님을 대적한 용들은 저주를 받아 그 모습이 무섭고 흉측하게 변했습니다.
Majoka ambao walisimama kinyume na Mungu walilaaniwa, ndio maana muonekano wao ukaonekana kuwa mbaya na wa kutisha.
지금 용들은 이제 옛날 그 용이 아니에요. 저주받아서 무섭고 흉측하게 변해버렸다 이 말이에요.
Kitambo majoka wale walikuwa wakurembeka sana, lakini sasa ukiwaangalia wanatisha na wanaogopesha.
용의 휘하에 있던 용의 사자들 일부는 용의 지시에 따라 하나님을 대적했으므로 함께 저주를 받아 흉측한 모습으로 변했지요.
Baada ya kuasi, watumishi pia wa majoka walisimama kinyume na Mungu, na wao pia wakalaaniwa na wakakuwa na sura za kutisha.
그들도 마찬가지예요. 그래서 계시록에도 보면 다 짐승이라고 나오죠.
Na basi wanaelezewa kama wanyama wa mwitu katika kitabu cha Ufunuo.
예, 그룹들이 대부분 짐승이니까. 그룹은 사람이 아니에요. 천사가 아니고. 그래 짐승들 형체거든요.
Ujue walikuwa kwa mfano wa wanyama, hawakuwa kama malaika.
그래 계시록에 다 짐승으로 나오죠.
Basi ile muonekano wao ulikawa wa kutisha baada ya kuasi.
그리고 용들과 용의 사자들은 루시퍼의 부하로서 악한 영의 세계의 일원이 되었습니다.
Watumishi wa Lucifer ambao ni majoka na watumishi wa majoka wote walifanyika ulimwengu wa maroho chafu.
이게 루시퍼가 머리로 그들을 미혹하고 그들이 꾀임에 넘어가서 루시퍼를 도왔고 내 용, 그리고 용의 밑에 사자들이 또 그들을 도왔다 이 말입니다.
Lucifer akafanyika kiongozi wao na majoka wakafanyika ndio wanafuata Lucifer, na watumishi wa Lucifer wakafanyika, watumishi wa majoka wakafanyika ndio maroho chafu.
인간 경작의 기간 동안 끊임없이 하나님 나라를 훼방하고 있는 것입니다.
Wao wamekuwa wakipinga ufalme wa Mungu wakati ukuzaji wa mwanadamu umekuwa ukiendelea hapa duniani.
그래서 성경에 보면 공중권세 잡은 악의 영들,
Na hawa ni maroho chafu ambao wanashikilia nguvu za katika ulimwengu wa anga, imeandikwa kwa Biblia vile.
그의 사자들 나오지 않습니까? 악의 영들, 머리인 루시퍼 밑에 악의 영들, 용 네 마리, 그리고 그 밑에 또 그의 사자들, 무수히 따르는 무리들이 있죠.
Na kuna makerubi wengi chini ya Lucifer, na hata leo hii wanakuzuia usiingie mbinguni na wanakuzuia usitimize ufalme wa Mungu.
그 사자들이. 이들이 끊임없이 오늘날도 여러분을 훼방하고 있다는 얘기고 하나님 나라를 이루지 못하게 훼방하고 있다는 얘기입니다.
Kama umelala hauko macho, watanguruma karibu na wewe na watakumeza.
깨어있지 않으면 우는 사자가 삼킬 자를 찾는 것처럼 어느 순간에 삼킴을 받게 되는 거죠.
Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 9 kuna matukio hapo kwamba majoka na malaika wao wa giza walipigana kinyume na jeshi la Mikaeli.
요한계시록에 보면 용과 그의 사자들이 군대 장관 미가엘 천사장의 군대와 싸우는 장면이 나오지요. 계시록 12장 7절에서 9절에 하늘에 전쟁이 있으니, 하늘에 전쟁이 있으니
Inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
미가엘과 그의 사자들이 용으로 더불어 싸울세, 미가엘과 그의 사자들이, 미가엘은 지금 하나님의 군대 장관입니다.
Hapa inaelezea kwamba sasa kuna vita mbinguni, kuna Michael ambaye ni amri jeshi wa mbinguni, na kuna nguvu za giza zinaongozwa na majoka.
미가엘과 또 그의 사자들이, 또 미가엘과 그의 함께하는 사자들이 용으로 더불어 싸울세, 용과 그의 사자들도 싸우니, 용과 또 그의 사자들, 용을 따르는 그 사자들도 싸우나 이기지 못하여 다시 하늘에서 저희의 있을 곳을 얻지 못한지라.
Na mwisho mwisho wa andiko ile inasema kwamba yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hatimaye inaonekana hapa kwamba maroho chafu wanashindwa.
싸움 대신 싸움에 패한다 이 말입니다. 7년 환란에.
Hivyo basi kitabu cha Ufunuo kinaelezea kwamba wanafukuzwa mbinguni na wanashuka wanakuja duniani wakati wa miaka 7 ya dhiki kuu.
그래서 그들이 있을 곳이 없어서 이 지상으로 내려오게 되는 것입니다. 계시록 일단 설명해 드렸죠.
Inasema kwamba yule joka Akatupwa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyawe ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
큰 용이 내어 쫓기니 옛 뱀 곧 마귀라고도 하고 사단이라고도 하는 온 천하를 꾀는 자라. 큰 용이 내어 쫓기니 옛 뱀 곧 마귀라고도 하고
Na inasema malaika wake pia wakatupwa pamoja naye.
사단이라고도 하는 온 천하를 꾀는 자라. 땅으로 내어 쫓기니 그의 사자들도 저와 함께 내어 쫓기니라 했습니다. 땅으로 이 제1을 하면 이 땅으로 내어 쫓겼다 이 말입니다.
Vile ila andiko limesema hawa watafukuzwa wakuje katika mbingu ya kwanza hapa duniani.
이러한 용이 원래는 하나님 최측근에 있으면서 매우 큰 사랑을 받았던 그룹이었음을 기억하시면 되겠습니다.
Lazima ukumbuke kwamba Mungu Baba alikuwa anapenda majoka sana kwa upendo mkuu.
그래서 성경에 보면 용들이 나오고 그의 사자들이 나오고 나오는 걸 보죠.
Aje tungeweza kujua kuna matukio ya vita mbinguni kati ya majeshi ya mbinguni na maroho chafu kwa kitabu cha Ufunuo, kama Mungu Baba angetufahamisha.
공중권세 잡은 악의 영도 나오고 뭐 싸우고 하늘의 전쟁이 있고. 자, 이걸 어찌 아버지 하나님이 풀어주지 않으시면 알 수 있겠습니까?
Na aje naweza ubiri hivi? Ni kwa sababu Mungu ameyafunua haya mambo yote kwangu.
하나하나 풀어주셨기 때문에 책으로 나오는 것이고 설교로 나가는 것이고.
Tumtukuze Bwana kwa makofi yetu.
이제 그룹의 또 다른 머리급인 네 생물에 대해 말씀드리겠습니다.
Kuanzia sasa nitawaelezea kuhusu utangulizi wa viumbe hai wanne ambao wako viongozi kati ya makerubi, na Biblia inawaelezea vizuri kwa undani, haswa Ezekiel
성경에는 네 생물에 대해 꽤 상세하게 기록돼 있지요. 특히 에스겔 1장과 10장에 네 생물의 모습과 움직임이 자세히 나오고 요한계시록 곳곳에 네 생물이 나옵니다.
1 na Ezekiel 10 na Ufunuo wanaelezea muonekano wa viumbe wanne kwa undani.
에스겔 선지자가 처음 네 생물을 본 기록은 에스겔 1장에 있는데 그 장소가 그발 강가라고 했습니다.
Na rekodi ya kwanza ya viumbe wanne wenye uhai inapatikana Ezekiel 1, na Ezekiel anasema kwamba aliona au makerubi katika mto Kebari.
에스겔 1장 5절에 그 속에서 네 생물의 형상이 나타나는데라고 시작하며 네 생물의 모습을 자세히 기록했지요.
Ezekiel 1:5 inasema kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne.
이후 에스겔은 집에서 두 번째로 네 생물을 보았는데 그때의 기록은 에스겔 10장에 나와 있습니다.
Aliwaona mwanzoni pale, na sehemu ya pili akaona katika ndani ya nyumba yake, na rekodi yake imeandikwa kwa Ezekiel 10.
그런데 에스겔 10장 20절에 보면 그것은 내가 그발 강가에서 본 바 이스라엘 하나님의 아래에 있던 생물이라.
Ezekiel 10:20 nasema huyo ndiye kiumbe hai niliyemuona chini ya Mungu wa Israeli karibu na mto Kebari, nikajua ya kuwa hao ni makerubi.
그들이 그룹들인 줄을 내가 아니라 했지요. 즉 네 생물도 그룹 안에 속한다 이 말입니다.
Inamaanisha kwamba viumbe wanne wenye uhai pia wako katika upande wa makerubi. Na vile aliwaona mara ya pili, anasema kwamba walikuwa viumbe wenye uhai wanne ambao aliona karibu na mto Kebari wakati ule wa kwanza.
에스겔은 네 생물을 두 번째 보고 나서 말하기를 이번에 본 그룹들이 저번에 그발 강가에서 보았던 네 생물이라고 말한 것입니다.
Anathibitisha kwamba hawa viumbe wanne wenye uhai sio malaika bali ni makerubi.
바로 네 생물이 천사가 아니라 그룹임을 나타내고 있는 것이지요. 네 생물은 그룹들의 머리급으로서 삼위일체 하나님 직속인 존재입니다.
Na ujue viumbe wanne wenye uhai ndio viongozi wa makerubi na wako chini ya uangalizi wa Mungu tatu. Na basi kawaida wanakaa karibu na kiti cha enzi cha Mungu, na viumbe wenye uhai wanne ndio viongozi wa makerubi ambao Mungu aliumba na wanafanya kazi ya kuamurisha makerubi.
그래서 평상시엔 하나님의 보좌 가까이 있죠. 그러니까 네 생물은 그룹, 하나님께 속한 그룹 중에서 제일 머리 된다 이 말입니다. 이 총 그룹들을 총지휘하는 역할을 하지요.
Wakati kuna majanga ya kiasili kama vile kimbunga na tetemeko na milipuko ya volcano inafanyika hapa duniani, ujue makerubi wengi ambao wako chini ya viumbe wale wanne wanafanya hiyo kazi,
이 세상에 보면 재앙도 많고 온갖 얼마나 많아요. 이러한 모든 것들이 네 생물에 의해서 움직여지는데 뭐 태풍이 온다, 지진이 일어난다, 화산이 폭발한다, 모든 것도, 모든 재앙도. 근데 이 네 생물을 또 휘하에는 많은 그룹들이 있어서 움직인다 이 말입니다.
wanatembea ndio kwamba wafanye ile kazi. Ufunuo 4 mstari wa 6 inasema, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma.
계시록 4장 6절에 보면 보좌 앞에 수정과 같은 유리 바다가 있고, 하나님 보좌 앞에 수정과 같은 유리 바다가 있고, 보좌 가운데와 보좌 주위에 네 생물이 있는데 앞뒤에 눈이 가득하더라고 했습니다.
Mbele na nyuma wamejaa macho.
앞뒤에 눈이 가득하더라. 따라서 성경의 기록 중에는 그룹이라고 했지만 그것이 하나님께 가까이 있는 그룹일 때는 네 생물을 가리키는 경우도 있다는 사실입니다.
Sehemu zingine za Biblia wanaitwa makerubi. Lakini ukiona mahali makerubi wako karibu na Mungu, kuna uwezekano mkubwa kwamba inaashiria viumbe wanne wenye uhai. Kwa mfano, Zaburi 80 mstari wa kwanza nasema, wewe uchungaye Israeli usikie, wewe umuongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru.
예를 들어 시편 80편 1절에도 요셉을 양떼같이 인도하시는 이스라엘의 목자여 귀를 기울이소서 그룹 사이에 좌정하신 자여 빛을 비추소서 했습니다. 여기에 나온 그룹도 네 생물을 가리키지요.
Makerubi hapa inaashiria viumbe wanne wenye uhai. Na viumbe wanne wenye uhai wanazungukia kiti cha enzi cha Mungu na wanailinda, na wanapokea amri kutoka kwa Mungu moja kwa moja na wanaitekeleza.
네 생물은 이처럼 하나님의 보좌를 사방으로 둘러 호위하고 있습니다. 그러면서 하나님의 명령을 직접 받아 그것을 수행하지요.
Na basi wako na mamlaka na nguvu kuu.
따라서 네 생물은 대단히 큰 권세와 능력을 가지고 있습니다.
Na pia hawa viumbe wanne chini yao wako na makerubi wengi ambao wanaamurisha na wanawatawala wale makerubi wengine.
또한 그 휘하에 수많은 그룹들이 있어서 그들을 통솔하지요.
Nilisema mwanzoni kwamba makerubi ndio wanalinda mti wa uzima katika shamba la Edeni, na makerubi wale wako chini ya utawala wa viumbe wanne wenye uhai.
앞서 에덴 동산의 생명나무를 지키는 일도 그룹들이 한다고 했습니다. 바로 그 그룹들도 네 생물의 휘하에 있는 것입니다.
네 생물의 직위를 이 세상의 것으로 비유하면 오늘날의 대통령, 경호실장 또는 옛날 의금부의 머리급에 해당합니다.
Hapa nikisema cheo cha viumbe wanne wenye uhai, tunaweza linganisha na cheo cha mkuu wa walinzi wa rais ama walinzi wa mfalme, kiongozi mkubwa wa ulinzi ule.
의금부란 조선시대 임금의 명령을 받들어 중죄인을 신문하는 일을 맡은 관아이지요.
Ofisi ilikuwa inatengenezwa kushughulikia jukumu la kuchunguza na kuhoji mhalifu chini ya amri ya moja kwa moja ya mfalme.
예를 들어 왕권에 도전하는 반역죄, 모욕죄 등의 대죄를 지은 사람은 의금부에서 처리했습니다.
Hii ni kuelezea kwamba kwa mfano, wakati mhalifu alifanya dhambi kama vile kuasi kinyume na mfalme, alikuwa anashughulikiwa na ofisi fulani.
그러니까 포도청, 좌포도청, 우포도청, 이 포도청보다 더 권세가 커요.
Hivyo ujue kwamba walinzi wa mfalme walikuwa ni wenye nguvu zaidi kuliko polisi wa kawaida.
더 중죄인, 반역죄나 중죄인들은 의금부에서 다스리게 됩니다. 의금부는 왕의 명령을 직접 받게 돼요.
Ni kwa sababu walikuwa wanashughulikia uhalifu, mtu yote anafanya uhalifu kinyume na nchi, na walikuwa wanafuata amri ya mfalme moja kwa moja.
그러니까 의금부에 이렇게 죄인으로 불려가게 되면 아무리 죄가 가볍다 해도
Ukipatikana uko na hatia, unapelekwa kwa ile afisi, unateswa, na ilikuwa na uchungu mkali. Hiyo ni enzi ya kifalme.
저기 그냥 포도청에 끌려가면
Wakishashika ule mhalifu wanamtesa, na ilikuwa mateso makali.
곤장을 맞지만 의금부에서는 곤장으로 안 통해요. 그냥 줄이 트는 거예요. 줄이 처음부터.
Siku zile za enzi ya kifalme wangevunja hata miguu ya mhalifu, na wanaweka mawe kubwa kubwa kwa magoti yao, na wanachoma mili yao kwa moto.
말해라 안 하면 줄이 틀어라. 그러면 양은 그냥 발목 뼈가 그냥 갈라지니 얼마나 고통스러워요. 주리를 틀기 시작을 해서 점점 더 가해지는 거죠. 더 세게, 더 세게, 더 세게. 그래도 불지 않으면 그 다음에는 여러 가지 이제 고문이 시작이 되죠. 뭐 압슬도 있고, 무릎에다 큰
Na walikuwa wanatumia mbinu kali kali kutesa wale watu.
바위를 얹어서 그냥 짓누르고 위에서 또 압력을 가해서 하기도 하고, 또 압슬 밑에 뭐 유리 같은 그런 걸 깨트려서 또 하기도 하고, 그래도 저래도 안 들으면 인두로 지지기도 하고,
Kama ungekiri vile walikuwa wanataka ukiri, hatimaye wangekutesa kwa kukukata miguu.
온갖 거 다 하죠. 그래도 안 들으면, 그래도 고백 안 하면 이제 끝에는 결국 말이든 뭐 손, 발 양쪽에서 네 마리, 말이든 소든 해서 채찍으로 내찌르면 팔, 다리가 떨어져 나갈 거 아닙니까?
Wanakushika watu wanne,
만약 어떤 사람이 자신의 주인을 배신하고 주인에게 어떤 해를 가했다면 그 사람은 그 관할 관청에서 재판을 받지요.
wanakunyoosha, alafu wanakutesa. Wakati mtumwa aliasi na kudhuru mkubwa wake, alikuwa anahukumiwa na mahakama ya mjini.
그런데 어떤 사람이 왕을 대적했다면 그 사람은 의금부에서 재판을 받았습니다.
Kama mtumishi atadhuru mkubwa wake, atapelekwa mahakama ya mjini. Lakini mtu akisimama kinyume na mfalme, alikuwa anapelekwa kwa ofisi ambayo nimewaelezea.
이처럼 네 생물은 하나님께 직접 관련된 죄가 있을 때 하나님의 명에 따라 움직이게 됩니다.
Vile vile wakati mtu anafanya dhambi kinyume na Mungu, viumbe wanne wenye uhai wanafuata amri ya Mungu na wanafanya kazi kwa ajili ya ule mtu.
예를 들어 성령 훼방, 모독, 거역 등의 죄가 그것이지요.
Kukufuru Roho Mtakatifu na kuzungumza kinyume na Roho Mtakatifu ni dhambi ya mauti.
성령 훼방, 성령 모독, 성령 거역은 하나님을 직접적으로 훼방하는 것입니다.
Ile kukufuru na kuzungumza kinyume na Roho Mtakatifu ni dhambi ambazo zinahusiana na Mungu moja kwa moja. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ni Mungu.
성령은 곧 하나님이시기 때문입니다. 이처럼 삼위일체 하나님을 직접 거스른 죄를 지은 경우에 네 생물에 의해서 그 죄가 다스려집니다.
Wakati mtu anafanya dhambi ya kusimama kinyume na Mungu moja kwa moja, viumbe wanne wenye uhai wanashughulikia dhambi yake.
이 네 생물의 모습과 사명에 대해서는 다음 시간에 더 자세히 말씀드리겠습니다.
Nitawaelezea zaidi kuhusu muonekano na kazi za viumbe hao wenye uhai nne katika somo lijalo. Kwa kuongezea ile,
성경에는 용과 네 생물 이외에 다른 그룹들에 대한 기록도 나옵니다.
kuna majoka, kuna viumbe wanne wenye uhai. Biblia pia inaandika kuna makerubi wengine.
에스겔 41장 18절에서 19절에는 얼굴이 두 개인 그룹이 나오지요.
Ezekieli 41:18-19 inasema, kulipambwa kwa makerubi na mitende, mtende mmoja kati ya kerubi na kerubi, na kila kerubi lilikuwa na nyuso mbili.
널판에는 그룹들과 종려나무를 새겼는데 두 그룹 사이에 종려나무 하나가 있으며
Basi palikuwa na uso wa mwanadamu kuelekea mtende mmoja na uso wa mwanasimba kuelekea mtende wa pili.
매 그룹에 두 얼굴이 있으니 하나는 사람의 얼굴이라 이편 종려나무를 향하였고 하나는 어린 사자의 얼굴이라 저편 종려나무를 향하였으며 온 전 사면이 다 그러하여라고 했습니다.
Ndivyo vilivyofanyika katika nyumba nzima pande zote.
네 생물은 얼굴이 네 개인데 여기 나온 그룹은 두 개인 것입니다.
Viumbe wenye uhai nne wako na nyuso nne, lakini makerubi hao wameandikwa kwa ile andiko wanaonekana kwa na nyuso mbili.
또 이사야 6장 2절에는 스랍이 나오는데 이 역시 그룹의 일종입니다.
Vile vile pia Isaia 6 mstari wa 2 inaelezea kuhusu maserafi.
이처럼 그룹에는 여러 부류가 있고 그 중에 네 생물이 그룹의 머리급으로서 하나님을 가장 가까이에서 모시고 있습니다.
Maserafi pia ni aina ya makerubi. Hata hivyo kuna aina tofauti ya makerubi, na viumbe wanne wenye uhai ndio viongozi wa makerubi ambao wanatumikia Mungu moja kwa moja.
사랑하는 성도 여러분, 영의 세계는 측량할 수 없을 만큼 깊고 넓습니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, ulimwengu wa kiroho una kina na upana usioweza kupimwa.
예, 성경에서 찾아볼 수 있는 영적인 존재들은 주로 인간 경작과 관련이 있지요.
Na pia viumbe wa kiroho ambao wameelezewa kwa Biblia wanahusiana na ukuzaji wa mwanadamu.
우리는 이에 대해 성경 곳곳에 부분적으로 기록된 내용들을 성령의 감동함 가운데 연결해서 영의 세계 대략을 살펴보고 있습니다.
Tumeweza kuona kwa ufupi kuhusu ulimwengu wa kiroho kwa kukusanyisha habari ndogo ndogo hapa na pale kutoka kwa Biblia na kupitia kwa mjazo wa Roho Mtakatifu.
영의 세계는 육의 세계보다 차원이 높기 때문에 여러분이 아는 만큼 영적으로 힘이 되지요.
Na juu ulimwengu wa kiroho uko katika kiwango cha juu ukilinganisha na hii dunia. Ukijua ule ulimwengu wa kiroho itafika nguvu kwako na vile unazidi kujua zaidi na zaidi.
나아가 여러분이 영의 마음을 이룬 만큼 이 땅에서도 영적인 권세를 가질 수가 있습니다.
Na zaidi ya hiyo, moyo wako ukifanyika wa kiroho ndio utafanyika kuwa na mamlaka ya kiroho hata ukiwa hapa duniani.
빛이 비추면 어둠이 자연히 물러가듯이 영의 마음을 온전히 이룰수록 가난, 질병 등 생활의 어려움도 물러가지요.
Ni vile vile nuru iking'aa giza inatoweka. Na basi tukitimiza mawazo ya kiroho, ugumu wote kama maskini na magonjwa yatatoweka mara moja.
그러므로 성도님들은 영을 더욱 사모하고 영으로 들어올 수 있기를 바랍니다.
Na ni tumaini langu kwamba utatamania zaidi kuingia roho zaidi na zaidi, na hakika utaingia rohoni.
육의 세계인 이 땅에 속한 사람이 아니요 영의 세계인 하늘에 속한 사람으로서 범사가 잘되고 형통한 복을 받게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na kama mwenyeji wa mbinguni hauko mwenyeji hapa duniani, basi kila kitu kiende sawa na wewe na upokee baraka mafanikio katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.